Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro amewahimiza tena maafisa wake kuzingatia maadili ya afisi zao na kutoa huduma bora kwa wakazi wa Kilifi. Akizungumza katika makazi ya gavana katika mji wa Kilifi baada ya kushuhudia utiaji saini wa kandarasi za utendakazi kwa maafisa wakuu wa idara, gavana huyo alisema wakazi hao wana matarajio makubwa kutoka kwa utawala wake unaozingatia manifesto yake ya uchaguzi na kwamba ni jukumu la maafisa hao kutekeleza wajibu wao. Gavana Mung'aro alisema kuwa serikali ya kaunti hiyo i tayari kukomesha ufujaji wowote wa rasilimali za kaunti kama ilivyokuwa kawaida hapo awali kwa kuainisha mbinu mpya ambazo zina manufaa moja kwa moja kwa wananchi.
I want to remind you that these contracts are not an end in themselves. So as you celebrate the signing of your performance contract today, remember that my expectation is to see improvement in the way we serve the people of Kilifi.
With this performance contract, we are trying to add value to what we did last year, because each time when we appear, we have to be better. That's karma. Eh? The karma of life ni kwamba you don't do the same things all the time and you expect different results.
We will be presenting reports to the cabinet on the tracking, on the performance of these contracts on quarterly basis, so that if there are areas of intervention, then you can have that opportunity to be able to guide us on the way forward.
We need to have specific objectives, measurable objectives, achievable objectives, realistic and time-bound. So the SMART targets are very important. And I believe as we sit here ready to sign our contracts, we consider the fact that all our targets must be SMART.
Maseneta maalum Miraj Abdullahi na